Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa katika Kristo Yesu. Na kusalimu mahali ulipo, shalom shalom. Huyu ni Mtume Mali ya Bwana. Ninakuja na title hii ambayo inasema umuhimu wa kufurahia kumcha Bwana. Tunaishi kwenye nyakati za mwisho, tunaishi kwenye siku za mwisho. Kanisa ambalo tunalishuhudia katika siku hizi kiukweli linaweza kuwa kwa asilimia kubwa ndilo kanisa la mwisho. Kwa hiyo wewe ambao unatazama video hii, labda umekuja kucheka, labda umekuja kujifunza, labda umekuja kuhukumu, labda umekuja kukashu. Kwa hali yote ile ambayo umekuja nayo, uelewe ya kwamba tuko kwenye siku za mwisho. Na kwenye siku za mwisho Biblia inaandika kwamba watakuja wengi ambao wataziaki, watakuja wengi wenye mizaa, watakuja wengi wenye masiara, watakuja wengi ambao wataikataa kweli na watapenda elimu ambayo inatokana na mawazo yao, watapenda kile ambacho wao wanaona ni kizuri. Kwa hiyo wakati wote unaangalia mtumishi wa Bwana, unamsikia mtumishi wa Bwana, jaribu kutathmini, jaribu kufikiria, hivi je, lile ambalo ninalisikia kutoka kwa mtumishi huyu, je, linanipendeza mimi au linampendeza Mungu? Tuna Wakristo wengi kwenye siku hizi za mwisho ambao wao kazi yao ni kuyasikia na kuyapenda yale ambayo yanawapendeza wao, lakini yale ambayo yanampendeza Mungu na malaika wake, wao hawajali. Wao wanaona ni upuuzi. Wao wanaona Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa neema, na Mungu atawasamehe wala Mungu hatahesabu makosa yao. Ninakuja kukuambia leo ndugu mpendwa katika Kristo Yesu, hakuna jambo lolote lile ambalo mwanadamu amelifanya kwa maksudi hapa duniani litapita bila kuhukumiwa. Kama una dhambi ambayo unaendelea kuifanya kwa maksudi, dhambi ambayo unaendelea kuitenda kwa uchafu kwa maksudi, unajua ni tatizo, unajua ni uchafu, unajua ni dhambi, unajua ni makosa, lakini unaendelea kufanya hiyo dhambi. Pia hiki ni kitu ambacho nilitaka kukifundisha kufuatana na hali ambayo nimeiona Tanzania. Kuna baadhi ya manabii wa uongo walioingia kwenye nchi ya Tanzania na kiukweli wamewapotosha wengi. Lakini vile vile ninaweza nikasema Tanzania tayari imekutaniwa kwenye misingi nzuri kidogo. Kwa hiyo sio wote waliwaunga mkono hawa watu wawili. Ila nitakachowaambia wapendwa katika Kristo Yesu, kija mtumishi ambaye anakuambia kwamba Mungu angalii mwili, Mungu anaangalia roho, asilimia kubwa huyo mtumishi ni mtenda dhambi. Watu wanaweza wakadai, lakini mtumishi, sisi wote ni watenda dhambi. Sawa. Sasa mwe mnajibu maswali haya. Mbona kwenye Biblia mara kwa mara kuna watu ambao wanaitwa ni waadilifu ambao hawana makosa? Ayubu ameitwa mwadilifu, ameitwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi, ni wengi. Daniel ameitwa mwadilifu. Alafu wameitwa waadilifu na Bwana Mungu mwenyewe peke yake. Ila kwenye siku hizi za mwisho watu wengi wanakataa kukubali kama kweli unaweza ukaishi maisha ya ukamilifu hapa duniani, hauna tatizo na mtu, haumtukani mtu, unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, unajipuka na tamaa zote zile. Ndiyo, mwanadamu siku zote atakuwa na ubinadamu, lakini haijamaanisha eti ya kwamba ampendezi Mungu. Ubinadamu umezaliwa kwenye laana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo huwa yanamtokea mwanadamu kwa kujisahau. Mwanadamu anaweza akajisahau na akajikuta labda ameongea neno ambalo halifai. Mwanadamu anaweza akajisahau na akajikuta labda anaimba mwimbo ambao halifai. Mwanadamu anaweza akajisahau labda na akajikuta labda anapeleka ubishi ya vitu ambavyo havifai, lakini baadaye akaja kujielewa. So kuna mtu ambaye anafanya vitu anajua ni uchafu, upumbavu, ila yeye anaendelea kufanya. Lakini vile vile kuna mtu ambaye anafanya vitu kwa kujisahau. Mtu huyu kwa kuwa amefanya kujisahau, ana nafasi kubwa sana ya kusamehewa na Bwana. Nilikuwa nafundisha wanangu wa kiroho, kuna utofauti kati ya udhaifu na upumbavu au ujinga. Udhaifu ni kitu ambacho mtu anakifanya bila kujua. Kwa mfano, nikidai ya kwamba mimi nina udhaifu, labda huwa ninajikuta ninafanya kitu fulani ambacho mimi sitaki kukifanya, lakini ninajikuta nimekifanya kwa kujisahau. Lakini mtu anapokuwa anafanya kitu, yeye anajua kwamba kitu hiki ni kibaya, anaendelea kukifanya tu. Hiyo sio kujisahau, hiyo ni maksudi na hiyo ni dhambi.
Ndugu mpendwa katika Kristo, unayefanya vitu visivyompendeza Mungu kwa maksudi, kwa kupenda kwako wewe, ujua kwamba jehanamu inakusubiria. Na dhambi ambayo ni kali sana ni dhambi ambayo mwanadamu anaifanya dhidi ya Mungu kwa maksudi, dhambi ya maksudi. Na hawa manabii wa uongo walioingia nchini Tanzania walikuja wamevaa vitu ambavyo ni vya shetani kabisa, ni vitu ambavyo hata Biblia inaweka wazi kuwa ya kwamba ni vya shetani. Tuende kwenye kitabu cha Isaya, najua ni sura yake ya 3. Haleluya. Vitu vya shetani, vitu vya shetani ambavyo kabisa havina uhungu hata kidogo, havina utakatifu hata kidogo, havina uzuri wa Mungu hata kidogo. Lakini mwisho wa siku hawa watu walikuja wanavivaa, walikuja wanavifundisha, hawajali.